Na habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Bunge nchini Tanzania leo limewasafisha wabunge dhidi ya tuhuma kuwa baadhi yao walipewa rushwa ili kukwamisha hoja ya Wizara ya Nishati na Madini wakati wa bunge la bajeti mwezi wa 7 mwaka huu. Akisoma ripoti ya kamati teule iliyoundwa kuchunguza tuhuma hizo, spika wa bunge Bi Anna Makinda amesema maelezo ya watu wote waliohojiwa akiwemo waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo na katibu mkuu wake Bwana Eliakim Maswi wameshindwa kuthibitisha tuhuma hizo dhidi ya wabunge.
Ukweli wa tuhuma kwamba Mheshimiwa Sara Msafiri aliomba rushwa ya shilingi milioni 50 kutoka kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini Bwana Eliakim Maswi haikuthibitika. Kilichothibitika ni kwamba katibu mkuu huyo alizua tuhuma hii kwa nia ya kujihami dhidi ya baadhi ya wajumbe wa kamati ya Bunge la Nishati na Madini waliokuwa wanamhoji kuhusu utendaji wa wizara yake, hususan ukiukwaji wa sheria ya ununuzi wa umma katika ununuzi wa mafuta ya kuendesha mitambo ya kufua umeme wa IPTL na utekelezaji wa mpango wa upatikanaji wa umeme wa dharura.
Tuendelee na Kurasa. Hospitali ya Amana Manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam inakabiliwa na tatizo la msongamano wa wagonjwa, suala linalopelekea wagonjwa wanaokwenda kupata huduma katika hospitali hiyo kulazimika kusubiri muda mwingi zaidi. Akieleza sababu inayopelekea msongamano hospitalini hapo, daktari kiongozi wa hospitali hiyo Dr. Shaani Mwaruka amesema kuwa mbali na upungufu mkubwa wa madaktari hospitalini hapo, wagonjwa wengi ambao wangeweza kupata huduma katika zahanati ndio wamekuwa wengi kuliko wale ambao wangehitajika zaidi kufika katika hospitali hiyo ya rufaa.
Tumetoa wito na tumejaribu kuongea hata na viongozi wa kisiasa kutoka sehemu hizo zinazohusika. Tumeongea pia na daktari wetu mkubwa wa manispaa ya Ilala kujaribu kushawishi wananchi waweze kutumia huduma katika vituo vyetu vilivyokuwepo kule, na hata mganga mkuu mwenyewe wa manispaa anafanya jitihada kubwa kuweza kuimarisha huduma kule katika sehemu za mapembezoni mwa manispaa ya Ilala kwa kupeleka wataalamu na vifaa, ili mradi tu watu waliokuwa kule pembezoni wapate huduma, na pale ile huduma inapoonekana aidha mgonjwa tatizo lake ni kubwa ambazo aliwezi kuhudumiwa pale, ndio anaweza akaja huku. Hiyo itatusaidia sana kupunguza idadi ya wagonjwa ambao tunawahudumia kwa sasa hivi, ambao wengi kusema kweli wangeweza kupata msaada kule.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Katika hali isiyo ya kawaida, wanajeshi wa jeshi la polisi wakishirikiana na wale wa jeshi la wananchi Tanzania wamelazimika kushirikiana katika kulichunguza gari moja lenye nambari T16 AKV aina ya Toyota RAV4 baada ya kukutwa imeegeshwa na kutelekezwa pembeni kidogo ya jengo la ubalozi wa Kongo hapa nchini, gari hilo likiwa limetelekezwa kwa takriban saa 14. Kurasa ilishuhudia askari hao wakibomoa milango ya gari hiyo na kuanza kuichunguza ili kubaini kama kuna swala lolote la kuhatarisha usalama nje ya ubalozi huo. Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.